Ya klabu ya Yanga haitaki tena masiara. Kwa sasa hivi wanazidi kuboresha benchi lao la ufundi, na inaelezwa kuwa aliyekuwa kocha wao ambaye alikabidhi mikoba kwa kocha mkuu wa sasa wa klabu ya Yanga Sports Club, kocha Nasreddine Nabi Cedric Kaze, ambaye alikuwa kocha wa klabu ya Yanga Sports Club, anarejea tena kwa mabingwa wa kihistoria, ambapo yeye alipokuwa anaihudumia klabu ya Yanga alicheza michezo 18 ya ligi kuu Tanzania bara na kushinda michezo 10, lakini pia na kushinda kudraw michezo 7 na kupoteza mchezo mmoja. Na tunaona kuwa klabu ya Yanga ilivyokuwa na Cedric Kaze ilikuwa imezidi kuimarika zaidi, na alipomkabidhi kocha Nasreddine Nabi na akaendeleza vitu vyake na ikazidi kuimarika zaidi sana, na klabu ya Yanga wameweza kuliona hilo kwa kuweza kumrudisha tena Cedric Kaze kuweza kuitumikia klabu ya wananchi. Na inaelezwa kwa sasa mipango yao klabu ya Yanga ni kuweza kuchukua vikombe vyote vilivyopo mbeleni mwao, na wanaonesha advertisement hiyo kwa kuweza kufanya kuwa katika mchezo wa kwanza kabisa, mchezo wa ngao ya jamii tarehe 25, klabu ya Yanga itaingia dimbani na wamewahakikishia mashabiki wao kuwa watachukua kikombe hicho cha kwanza, na hata Mukoko ameweza kuthibitisha hivyo. Lakini ujio wa Cedric Kaze utaweza kuongeza kitu katika benchi la ufundi, na tunaona kuwa kocha huyu atakuja kushika nafasi ya kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kocha mkuu atakuwa Nasreddine Nabi, lakini kocha msaidizi ni Cedric Kaze. Tunaona kuwa kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kufanyika kutokana wote wamekutana ni wamba wenye mtazamo wa soka zuri na soka lenye burudani, na sajili ambazo wamezifanya klabu ya Yanga Sports Club, basi msimu huu klabu ya Yanga itazidi kuwa ya moto zaidi. Bwana, usisahau kusubscribe.